Mpenzi mtazamaji, karibu tena ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa Tanzania. Chama cha upinzani Chadema chatangaza mpeperushaji bendera mpya kuwania urais dhidi ya Samia Suluhu Hassan iwapo TunduLissu hatoachiliwa kabla uchaguzi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa hizi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania inaendelea kuimarika huku matukio mapya yakiibuka ndani ya kambi ya upinzani Chadema. Kulingana na habari zilizotolewa na maafisa wakuu wa chama hicho, mgombea mbadala tayari yuko mezani ikiwa vizuizi visivyotarajiwa vitamzuia mshika bendera wao wa sasa wa urais kuendelea kubaki gerezani TunduLissu. Ufichuzi huu umewaacha wafuasi wengi na wafuatiliaji wa siasa katika mashaka, wakitamani kujua ni nani hasa anaweza kubeba bendera ya chama hicho na kuchukua nafasi yake TunduLissu. Wakati viongozi wa chama hicho hawakutaja jina la mrithi huyo wa TunduLissu anayetarajiwa kurithiwa, waliweka wazi kuwa vuguvugu hilo halitaachwa bila mwakilishi shupavu katika kinyang'anyiro cha uongozi wa uchaguzi wa kitaifa Oktoba mwaka 2025. Tangazo hilo limezua uvumi mwingi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na kuzua mazungumzo katika duru za kisiasa. Wafuasi wa chama hicho, hasa wanachama wa Chadema, sasa wanasubiri ufafanuzi wa kina na wanani atakayeingilia kati iwapo mtu wao mkuu TunduLissu ataendelea kukabiliwa na changamoto za kisheria zinazoendelea. Wataalamu wa masuala ya kisiasa wanaitafsiri hatua hii kama mkakati uliopangwa ili kuhakikisha kwamba chama kinahifadhi makali yake ya ushindani na ushawishi bila kujali vikwazo vinavyomkabili kiongozi wake mkuu TunduLissu. Kwa upande mmoja, baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa mbinu hii inaweza kutia nguvu msingi wa chama, kutoa motisha mpya na umoja kati ya safu na faili.
Kwa upande mwingine,
Wengine wanaonya kwamba uamuzi huo unaweza kuibua msuguano wa ndani ikiwa mgombea atakayechaguliwa atashindwa kukubalika kwa upande zote za chama. Hili linaacha swali la wazi linaloning'inia kwenye nafasi ya kisiasa: ni nani hasa mgombea asiyejulikana ambaye wengi wanashuku kuwa wanamgoja kwenye mbawa tayari kufichuliwa na kugombana dhidi ya CCM? Wakati huo huo, mazungumzo mtandaoni tayari yameanza kupendekeza majina yanayowezekana ambayo yanaweza kutumika kama viongozi mbadala wa TunduLissu Chadema. Miongoni mwa waliotajwa mara kwa mara ni watu mashuhuri ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihusishwa na utambulisho wa kisiasa wa Chadema. Hawa ni pamoja na Freeman Mbowe, mwenyekiti mzoefu mwenye mizizi mirefu ya shirika, Zitto Kabwe anayejulikana kwa msimamo mikali ya kisera na mvuto wa ujana licha ya uhusiano wake na vuguvugu jingine, Halima MD, sauti kali ya kike na mhamasishaji mwenye rekodi nzuri katika siasa za ubunge, na hata John Heche ambaye amefafanuliwa kuwa mwenye nguvu, mzungumzaji na mwakilishi wa kizazi kipya. Kila moja ya majina haya yana uzito wa kipekee na kutajwa kwao katika mijadala ya hadhara kunaonyesha njaa kati ya wafuasi wa kutarajia mwelekeo wa siku zijazo wa upinzani Chadema. Majadiliano kuhusu mgombeaji anayeweza kuchukua nafasi yanaendelea dhidi ya hali muhimu. Kesho Chadema inatarajiwa kukabiliwa na changamoto kubwa za kisheria mahakamani, huku kesi mbili muhimu zinazohusu uongozi wake zikipangwa kusikilizwa. Kesi hizi zinachukuliwa kuwa muhimu sana na tayari zimevutia umakini sio tu kutoka kwa raia wa Tanzania bali pia kutoka kwa waangalizi wa kimataifa ambao wanaziona kama mtihani wa uadilifu wa kisiasa na mahakama wa nchi. Katika taarifa iliyoandaliwa kwa umakini, uongozi wa Chadema umekata rufaa moja kwa moja kwa wanachama wake ukiwataka kujitokeza kwa wingi mahakamani. Lengo, kwa mujibu wa msimamo wa chama, ni kuonyesha umoja, mshikamano na dhamira katika kile wanachoeleza kuwa ni mapambano ya pamoja dhidi ya dhuluma za kisiasa na ulengaji usio wa haki. Viongozi ndani ya chama hicho walisisitiza kuwa kesi hizi hazihusu taasisi au watu wachache tu, bali zinagusa hatima ya uhuru wa kidemokrasia, haki na haki kwa ujumla za kisiasa nchini Tanzania. Viongozi wa vyama wamesisitiza kwamba jinsi kesi hizo mbili zinavyoshughulikiwa itakuwa kipimo muhimu cha kujitolea kwa taifa kwa usawa na kanuni za kidemokrasia. Endapo kesi hizo zitaamuliwa kwa uwazi na bila upendeleo, matokeo yatawakilisha hatua nzuri katika safari ya kisiasa ya Tanzania. Maendeleo haya sasa yameiweka Chadema katika kiini cha mazungumzo ya kitaifa. Uvumi kuhusu mshika bendera mbadala, vita vya kisheria vinavyoendelea na uhamasishaji wa wafuasi wote huangazia wakati mahususi katika mapambano ya upinzani. Kwa raia wengi wa kawaida, matokeo ya matukio haya sio tu kuhusu nani atashinda au kushindwa katika uwanja wa kisiasa, lakini kuhusu kuhifadhi uchaguzi wa kidemokrasia na ulinzi wa haki za kiraia. Katika siku zijazo, macho yote yatabaki kutazama drama inayoendelea ya mahakama na hatimaye kufunuliwa kwa mgombea anayeweza kuchukua nafasi. Iwapo Chadema itachagua kufichua mpango wake wa chelezo au kurudisha nyuma jina hadi dakika ya mwisho kabisa, hatari tayari imepatikana. Taifa linazungumza, wafuasi wanahamasishana, na mustakabali wa ushindani wa kisiasa nchini Tanzania unaonekana kutokuwa na uhakika, lakini pia unavutia zaidi kuliko hapo awali. Ikiwa mshika bendera mbadala ataibuka Chadema, athari za mkakati wa kisiasa wa Chadema zingekuwa kubwa. Kila moja ya takwimu zinazojadiliwa zina nguvu tofauti zinazoweza kufafanua upya jinsi chama kinavyojiweka katika kinyang'anyiro cha kitaifa. Chaguo lililowekwa katika tajriba linaweza kuleta utulivu katika vuguvugu, ilhali lile linalozingatia rufaa ya vijana linaweza kuwapa nguvu wapiga kura wapya wanaohisi kutengwa na siasa za jadi. Kwa mfano, mgombea kama Freeman Mbowe angeashiria mwendelezo, akionyesha utulivu katika uongozi wake wa miaka mingi na uwezo wake wa kusimamia miundo ya ndani ya chama hicho. Kugombea kwake kungewahakikishia wanachama wa muda mrefu kwamba chama kinaendelea kuwa thabiti hata katika nyakati za misukosuko. Kinyume chake, mtu kama Halima MD anaweza kuanzisha kipengele cha msingi kinachotoa tofauti za kijinsia na mtazamo mpya juu ya utawala. Tabia yake ya uwazi na historia ya mifumo yenye changamoto iliyoimarishwa inaweza kuwavutia sana wanawake na wapiga kura wachanga ambao wanahisi kuwakilishwa kidogo. Majina kama Zitto Kabwe yanaleta sura nyingine. Ingawa historia yake ya kisiasa ni tata, sifa yake ya utaalamu wa sera na rufaa yake miongoni mwa wataalamu wa mijini inaweza kuipa Chadema makali katika mijadala kuhusu utawala, uchumi na mageuzi. Ugombea wake hata hivyo unaweza kuibua mjadala ndani ya chama na kuzua maswali kuhusu uaminifu na uwiano wa kisiasa. Vilevile, John Heche anawakilisha daraja kwa vizazi vijana Gen Z. Mtindo wake mahiri wa siasa na mwonekano wake katika uhamasishaji wa watu mashinani unaweza kuingiza nguvu katika kampeni za Chadema vijijini na nusu mijini. Jambo lililo wazi sasa ni kwamba chaguo la mshika bendera wa Chadema mbadala si tu kwamba litaathiri mitazamo ya wapiga kura, lakini pia linaweza kufafanua upya miungano na ushindani katika wigo wa kisiasa. Endapo chama hichi cha upinzani Chadema itaweka wazi mgombea mpya anayeweza kukiunganisha chama huku ikipanua msingi wake, inaweza kuimarisha uwezo wake wa kujadiliana na kusukuma chama tawala katika maeneo yenye ushindani zaidi. Lakini ikiwa mchakato huo utasababisha mgawanyiko au kukatishwa tamaa, matokeo yanaweza kuwa ya kudhuru, kudhoofisha mshikamano wa upinzani wakati ambapo unahitaji zaidi umoja. Katika njia panda hii, Chadema inakabiliwa na hatari na fursa. Uamuzi inaoufanya kama kushikamana na kiongozi wake aliyekosana au kusonga mbele kwa sura mpya utaunda sio tu nafasi yake ya uchaguzi bali pia nafasi yake katika historia ya kisiasa inayoendelea ya Tanzania. Ni hayo tu mtazamaji, ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi katika taarifa hizi, na ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na uamuzi huu mpya wa chama cha Chadema. Vilevile mtazamaji, nibonyezee alama ya like chini ya video hii, kisha nibonyezee neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivi itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vilevile nibonyezee kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.